Karibu ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari, na kukaribisha katika swala zima juu ya kile kilichoweza kujiri siku ya Jumatano, ambapo Rais wa Kenya kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC aliweza kuitisha mkutano wa dharura juu ya viongozi wote wa jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki, ambapo marais wa nchi za Afrika Mashariki waliweza kuhudhuria katika mkutano huo na kuweza kuongea yale yaliyokuwa kama ajenda siku hiyo. Na hivi leo tunakuja na kile kilichoweza kuzungumzwa na Rais wa Rwanda katika mkutano huo ambacho tulikinukuu kama hivi alivyosema: kwa siku mbili zilizopita, Jumatatu na leo asubuhi, nilizungumza na Rais wa Afrika Kusini ambaye alinitafuta ili kuongelea kutokana na ushirika wao katika swala la eneo la Jumuiya ya Mashariki ya Kongo DRC. Na wakati huo huo anajifanya kuwa mpatanishi wa amani, lakini ana kikosi anachopigana nacho pamoja na kikosi cha FDLR dhidi ya kikosi cha waasi M23 kwa maelekezo ya Rais Felix Tshisekedi, kwa sababu watu hao hawapaswi kuwepo DRC. M23 sio Wanyarwanda, tafadhali, hawa ni Wakongo. Wakati mwingine Tshisekedi anakubali hilo, lakini baadaye anageuka na kusema sehemu yao ndiyo Wakongo, wengine ni Wanyarwanda. Anaendelea kubadilisha kauli kila mara. Kwa nini sisi viongozi wa mataifa yetu tunakubali? Hali hii itaendelea milele? Je, tunakubali kuchezewa na Tshisekedi na wale wanaomuunga mkono? Kisha Afrika Kusini inathubutu kutoa hata vitisho kuhusu nini kinaweza kutokea baada ya hili na mambo mengine. Bila shaka hatujajua vitisho hivyo ni vya namna gani, lakini wangepaswa kutumia nguvu walizotumia kututishia ili kusitisha machafuko katika mashariki ya Kongo au kupambana na wale wanaojaribu kurekebisha hali hiyo. Kisha unakuta jumuiya nzima inachanganywa kimakusudi, na wanasema kuhusu Rwanda na wakasema pia kuhusu mchakato wa Nairobi. Kusema kweli, hata hapa labda mnaweza kunisaidia. Yote haya yana maana gani? Michakato hii imekuwa kama lengo lenyewe badala ya kuleta suluhisho. Lakini pia wale wanaongoza michakato hii wamekuwa wa muhimu zaidi kuliko matokeo yanayotakiwa kupatikana. Na ndugu mtazamaji, hayo ni maneno yaliyosemwa na Rais wa Rwanda Paul Kagame katika mkutano huo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, akisisitiza kuhusu mgogoro ule uliotokea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika upande wa mashariki mwa Kongo. Basi kwa taarifa zaidi usiache kusubscribe katika chaneli hii, endelea kufuatilia, subscribe, like, share, comment ili uweze kupata taarifa zetu zaidi na ukiwa wa kwanza kabisa kupokea. Karibu sana.